Kwa majina naitwa ALEN KAIZA, ni mdau wa masuala ya afya ya uzazi, lakini pia ni mtengenezaji wa maudhui ya afya ya uzazi kwenye mitandao ya kijamii.
Tuambie, hii shughuli imeanza lini?
Binafsi nimeanza harakati za masuala ya afya ya uzazi tangu nikiwa chuo mwaka 2015 ambapo nilijihusisha na mashirika mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi nafanya kazi na taasisi mbalimbali za masuala ya afya, lakini pia mimi mwenyewe najishughulisha binafsi na harakati hizi kwa ajili ya kuongeza uelewa kwa vijana.
Tangu upo chuo unafanya masuala haya, ni kwa namna gani elimu kama hii inahitajika vyuoni?
Elimu ya afya ya uzazi inahitajika vyuoni kwa sababu ni vijana ambao tumesha balehe, ambao tupo katika mahusiano, lakini pia ni vijana ambao tupo katika wakati wa kufanya maamuzi mbalimbali kuhusiana na maisha yetu. Kwa hiyo mojawapo ya maamuzi ni pamoja na maamuzi ya afya ya uzazi, kwa namna gani tunaweza kushiriki katika ngono salama, kujikinga na magonjwa, lakini pia kuepuka au kutokomeza vitendo vya ukatili. Kwa hiyo elimu hii ni muhimu kwa sababu inatujengea mazingira ya kuweza kuweka maamuzi tunayoyahitaji kwa ajili ya kesho yetu.
Ni kwa kiasi gani elimu inahitajika kwa jinsi ambavyo wewe umefanya research, kwa namna ambavyo umeweza kufanya?
Kwa uelewa wangu, lakini pia kwa kutokana na takwimu ambazo nchi inazipata, swala la afya ya uzazi ni swala ambalo linahitajika sana, hasa katika dhama hizi ambazo zimekuwa na uvumi mwingi kutoka katika mitandao ya kijamii, lakini pia kutoka kwa watu ambao sio wataalamu. Kwa hiyo elimu hii inahitajika ili kuondoa zile mila potofu ambazo zimejengeka ndani ya vijana.
Yapi matokeo ambayo umeona wewe tangu elimu imeanza kutolewa?
Kwa mimi binafsi nimeona matokeo mengi ikiwemo kuongezeka kwa uelewa, lakini pia vijana kutamani kuwa na kiu ya kujifunza zaidi, pamoja na kutamani kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu matumizi ya kondom, lakini pia namna ya kujikinga na mimba zisizotarajiwa na magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo matokeo yapo kwa kiasi chake, lakini bado jitihada zinahitajika ili kupata matokeo makubwa ambayo kama taifa tunatamani kuyafikia.
Leo tuko chuo cha maji hapa, tuambie kipi ambacho leo umekiona hapa na unahisi elimu iliyotoa imewaingia wanafunzi?
Kikubwa ambacho nimekifurahia ni utayari kwa vijana. Vijana wamekuwa tayari kujifunza, lakini pia nina imani elimu ambayo wamepewa leo imekuwa ni mwanga kwa wao kutafuta elimu zaidi, kujifunza zaidi, lakini pia kuweza kupata maarifa kutoka sehemu mbalimbali. Ninaamini elimu hii itakapozidi kutolewa katika vyuo vingine, tunatengeneza kizazi cha vijana ambao watakuwa wanajitambua, vijana ambao wako tayari kupigania afya zao na kulinda utu wao.
Tuambie kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kama nani, vijana pia kupata huko kupata elimu.
Kwenye mitandao ya kijamii kuanzia LinkedIn, Facebook, Instagram na WhatsApp na Twitter napatikana kwa jina la ALEN KAIZA.